Hivi karibuni Watanzania waliguswa na video ya mke wa marehemu Marco wa Zabron Singers ambayo aliposti juzi tu hapa akiwa yeye pamoja na familia yake na vitu kama hivyo, lakini watu wengi walifurahia kuona kwamba familia imebaki ikiwa na amani na furaha, na kiukweli kila mmoja alikuwa anampongeza mke wa marehemu na anamwambia kwamba anajitahidi kuenda vizuri kabisa familia yake na vitu kama hivyo, na hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania alikuwa anamwombea huyu mwanadada, kwa sababu huyu mwanadada inaonekana alipitia wakati mgumu sana, na utakumbuka kwamba kipindi cha uhai wa Marco alikuwa na urafiki mkubwa sana na mke wake. Ndio maana imekuwa ni jambo gumu sana kwa huyu mwanamke kumsahau Marco kwa urahisi zaidi, na sasa hivi ikiwa tayari imepita miezi 6 bado anazidi kuomboleza. Sasa leo hii hapa ameposti video akiwa na anaendesha gari yake hapa na alikuwa anasikiliza wimbo ambao hadi sasa hivi hujatoka bado, lakini huu wimbo inasemekana kwamba ni wimbo wa Marco ambao alikuwa anakaribia kuutoa kabla ya kifo, na ndio maana wimbo huu umeleta huzuni kubwa sana, na ukiangalia pale kwenye comment mbalimbali watu wengi wanatamani kujua huu wimbo ni upi na vitu kama hivyo, na hata wewe pia kama unatamani kusikiliza wimbo huu vizuri, utaenda kwenye akaunti ya Joan Cake ya Instagram na utatazama wimbo huu na jinsi ambavyo watu wengi wamepatwa na huzuni upya kabisa baada ya kusikiliza maneno ambayo Marco alikuwa anaimba kwenye huu hapa wimbo. Na moja kwa moja ameshare na sisi hapa video ambayo anaendesha gari hapa, na baadaye pia akashare enzi za uhai wa Marco akiwa anasikiliza wimbo huo huo ambao Joan hapa alikuwa anasikiliza. Kikweli huyu dada bado inaonekana kabisa kwamba bado kuna muda anakana anamfikiria sana mume wake, na kikweli inakuwa ni ngumu sana kumsahau Marco. Basi huyu dada bado anaomboleza na inaonekana kabisa bado ana majonzi sana na mume wake. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na tuzidi kumwombea huyu mwanamke wa Marco. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa.